Akizungumza katika hafla hiyo, meneja wa TANROADS mkoa wa Rukwa, Mhandisi Mgeni Mwanga, alifafanua kuwa mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 24.1 imesainiwa kwa ajili ya ujenzi wa madaraja makubwa manne kati ya sita yaliyoathiriwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya.
Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Rukwa tumebahatika kupata ufadhili wa kujenga madaraja makubwa manne. Hayo madaraja matatu yameidhinishiwa jumla ya bilioni 24.1. Utekelezaji unakadiriwa kuwa miezi 10. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwezi wa 10 mwakani 2025 mradi huu utakuwa umekamilika na madaraja yote matatu yatajengwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tuko hapa kwa ajili ya kumkabidhi rasmi mkandarasi, na kwa mujibu wa mkataba huu kazi hasa zinatakiwa zianze tarehe 2 mwezi Disemba. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 mwezi Disemba tunategemea kwamba mkandarasi huyu atakuwa yuko site tayari kwa ajili ya kuanza utekelezaji.
Sasa leo mkandarasi tunamkabidhi site, anaanza kazi mwezi wa 10 mwakani. Kazi hiyo itakuwa imekwisha. Katika awamu ya kwanza ya madaraja 6 atakuwa amemaliza madaraja matatu makubwa na ya kudumu.
Wakazi wa bonde la Rukwa wameipongeza serikali kwa hatua hii, wakieleza kufurahishwa na kuletwa kwa mkandarasi ambaye atasaidia kurejesha miundombinu iliyoharibika.
Serikali ndio maana natoa shukurani kwa dhati zote kwa serikali, na ninamshukuru sana Mama Samia kwa kutukumbuka, kwa sababu sisi huku bondeni tunategemea kilimo, na kwa kuwa wamekuja kujenga daraja kutuletea hawa Wachina kwamba watujengee daraja lingine, ninawashukuru, nashukuru sana serikali.
Kwa tumeathirika ni maonyoko, alafu pia kuondokea watu wanakufa kupitia hii hali, kwa sababu imetokea kipindi fulani kuna tumepata maafa ya mtu mmoja aliondoka na mto na akafa.
Vos FM.